Karibu katika kipindi chako cha utabiri wa hali, na leo naenda kuwaletea utabiri wa hali ya hewa siku chache zijazo. Juzi nilikuwa sipo hapa, nilienda Musoma kuoa, nilienda kwa mamkwe Musoma, naletea utabiri haswa mitaa ya hapa Kingimani. Hivi Maboke, wewe Boke alivyo ni kweli kuniambia mimi mahali milioni 200? Kazi mnayo. Na kwa sababu mnafugafuga ovyo, mtatokea na umong'onyoko wa udongo usiotegemeka. Mtamong'onyokewa sana. Litegemeeni hilo. Lakini pia nilivyotoka hapo ukweni, wakawa wamenifokea sana, wakaniambia takutema muda. Mimi wewe kunitema mimi wewe. Nimetoka hapo nikaenda kwa mjomba wake tuongee kiume. Maeneo haya ya Kamunyonge. Nimefika Kamunyonge, mjomba wake amekaa upande wa wazazi wake. Kwa wamenikataa ni nsioe ongo. Tarajia hapa kimbunga. Huu ni utabiri wa kweli. Kimbunga hapa kinakuja hapa na Mungu amtupagi mja wake. Mama yangu tena. Takuja kimbunga maeneo haya na kitakukaba katika koo tu. Utawakilisha hili jina la mtaa Kamunyonge. Utanyongwa na kimbunga. Mama yangu tena. Lakini pia tuje kuangalia upande wa Kamunyonge kule maeneo ya market. Pale nilienda kununua bidhaa. Hivi kweli Tarime, I mean Musoma, wakuniuzia bidhaa 100,000 Pampers. Hiyo ni soda hiyo. Soda unaniuzia shilingi 2,000. Tarajieni jua kali hapo. Jua lenye mionzi yake. Tachoma duka zima hilo. Duka lenyewe la maboksi. Baya, mama yangu tena. Lakini pia tukaenda kumalizia maeneo ambayo watakumbwa na mafuriko kipindi hiki cha karibuni. Maeneo ya PAGT Church Kamunyonge. Hapa nilienda kusali. Mchungaji wake kumbe ananijua, nilimtapeli. Kujuana si kuingiziana katika mambo ya dini, lakini Mungu naye mtupi mja wake. Tutarajie nao mionzi ya jua mbalimbali ni nyuzi 180. Mama yangu tena, najua ipo hiyo nyuzi, lakini itakuwepo siku hiyo. Sodoma na Gomora is back. Nami niwatakie usiku mwema. Kwaheri na karibu tena. My name is Mr. Black, mtabiri wa hovyo. Asante.